Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform, karibu katika channel yako pendwa kabisa. Ni kijana wako Augusto Tabibu, na leo nimekumbuka zamani kipindi ninakuwa nilizoea kuona bibi au babu anatuketisha chini wajukuu zake usiku, jioni jioni pale kabla ya chakula, basi anaanza kutusimulia stori au hadithi. So tulienjoy sana hadithi za wazee wetu, lakini siku hizi vijana wengi, watoto wengi hawapati fursa hiyo tena kwa sababu ya namna ambavyo maisha yanaenda. Sasa hivi mtoto yuko radhi aangalie katuni au acheze game PS4, PS5, lakini ule wasaha wa kuketi na mzazi wake au bibi au babu akapata kusimuliwa japo mambo kadha wa kadha yaliyotokea nyuma kabla ya yeye kuwapo, lakini stories hapa na pale siku hizi hakuna utaratibu huo. Basi mimi nimelivaa jukumu hilo, leo ninakuhadisia story, rafiki yangu wa YouTube. Yes, kuna story moja ya baba tajiri na kijana wake. Baba tajiri siku moja alimchukua kijana wake wakaelekea katika trip huko kijijini. Lengo la mzee ni kumuonyesha kijana ni kwa namna gani maskini wanaishi. Hivyo wakaenda katika kijiji kimoja, katika shamba la familia duni, familia maskini kabisa. Wakiwa huko waliweza kujishughulisha shughuli mbalimbali zinazoendelea pale shambani. Yes, na kijana aliweza kuona kwa macho yake mambo mengi yakiendelea. Basi wasaa wa jioni wakiwa wanarejea kutoka huko shambani, basi wakielekea nyumbani, baba akapata fursa ya kumuuliza mwanaye kwamba mwanangu, umejifunza nini? Pia baba akaongeza kwamba nadhani umeona ni kwa namna gani maskini wanaishi ukilinganisha na sisi matajiri. Jibu la mtoto ni la kushangaza sana. Mtoto akazungumza akimjibu mzee wake akasema, tazama, sisi nyumbani tunaye mbwa mmoja, lakini nimeshuhudia mbwa wanne. Na sisi nyumbani tunayo tube light, lakini nimeona wao wana anga limependeza kwa nyota na mwezi. Lakini sisi nyumbani tunanunua chakula, lakini nimeona wao wanapanda cha kwao, wanapanda mashambani chakula, mboga wanachuma, wanaenda kuandaa kama chakula, sisi tunanunua. Lakini akaongeza akisema, tazama wao wanayo mito, maziwa, lakini sisi tuna swimming pool tu nyumbani na ni moja. Tazama wao wanaweza kwenda kuonana na majirani zao, lakini sisi hatuwezi kuonana na majirani zetu kwa sababu tunayo ngome nyumbani kwetu. Tazama sisi tuna TV, lakini wao wanapata fursa ya kuketi na ndugu na familia na wanazungumza na kufurahi. Naam, hayo ndiyo yalikuwa majibu ya mtoto huyu na yalimuacha baba yake mdomo wazi na kushangaa kabisa kwamba anawezaje kuwa na uelewa wa namna hiyo kijana mdogo. Lakini mwisho kabisa mtoto yule akamwambia baba yake, ninashukuru kwa sababu katika safari hii umenifunza niweze kuona ni kwa namna gani sisi ni masikini. Unajua stori hii inatufundisha nini? Stori hii inatufundisha kwamba utajiri sio pesa, sio majumba mazuri, sio vitu vya thamani vinavyotuzunguka majumbani kwetu, lakini utajiri ni upendo, utajiri ni utu tulio nao, utajiri ni thamani tunayoitengeneza kwa jamii yetu, utajiri ni urafiki baina yetu na familia na ndugu Yes, na jamii. Kwa hiyo hivi vitu vipo, tutaviacha, lakini utajiri mzuri ni namna ambavyo una amani, una furaha na una upendo pamoja na watu wanaokuzunguka. Huo ndo utajiri mzuri. Kwa hiyo tunavyopambana kutafuta pesa na nini, tusisahau kwamba si pesa pekee ambayo inatufanya tuwe matajiri. Tujitahidi tuvitafute vyote, tutafute fedha, lakini tutafute amani, tutafute upendo, tutafute furaha na familia na jamii inayotuzunguka. Nikukaribishe kulike, kucomment, kusubscribe, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii, na imani umejifunza kitu. Bye bye.